Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba nianze kwa kuipongeza Wizara ya Elimu kwa kazi nzuri wanazozifanya. Mheshimiwa Waziri, binafsi na kuona juhudi zako kwa kuendelea kuiongoza vizuri Wizara ya Elimu pamoja na wasaidizi wako. Lakini nianze kwa kuishukuru serikali kwa kuendelea kuboresha mazingira ya kufanyia kazi ya wakaguzi wa shule, yaani wadhibiti elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niipongeze serikali kwa kuamua kuwajengea ofisi katika wilaya 100. Kujenga ofisi hizo zitawasaidia kuwa na mazingira mazuri ya kufanyia kazi. Nikishukuru katika wilaya 50 zinazoanza, wilaya ya Meatu imo, na tayari wilaya hizo 50 zimeanza kuletewa fedha za kujengea ofisi zao. Naamini muda wowote pia wilaya ya Meatu nayo itaingiziwa fedha sasa tayari kwa kuanza kujenga ofisi ya wadhibiti ubora wa elimu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niipongeze serikali kwa maksudi hatua iliyochukua ya kuweza kunusuru maboma yaliyokuwa yameanzishwa na wananchi ili nguvu za wananchi zisipotee. Binafsi nishukuru kwa mkoa wa Simiyu tumeletewa shilingi bilioni 1 milioni 337 na laki 5 kwa ajili ya kukamilisha madarasa ya sekondari 107. Naishukuru sana serikali, kwa hiyo nguvu za wananchi hazitapotea bure. Lakini binafsi mwenyekiti, nikupongeze wewe binafsi, huwezi kujisemea kwa kazi nzuri unazozifanya jimboni kwako kwa fedha zako binafsi kwa kuanzisha maboma na hatimaye leo umepewa maboma 54 yakiwa kwa halmashauri ya Bariadi DC na Bariadi TC. Hiyo ni juhudi yako, ndio maana umeletewa mengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo, serikali inatoa fedha nyingi sana kwa ajili ya elimu, ikiwepo elimu bila malipo. Kwa maksudi, serikali imeamua kuifanya elimu ya sekondari kuwa elimu ya lazima. Pamoja na fedha nyingi zinazotolewa na zinatumika kama zilivyokusudiwa, nilikuwa nina wazo moja la kuweza kuboresha ili fedha zitumike kama zilivyokusudiwa. Mheshimiwa, ipo changamoto kubwa katika sheria. Sheria ya kuhakikisha mwanafunzi akianza sekondari ya kumbakisha mpaka anamaliza. Zipo sheria ambazo zinasema mtoto haruhusiwi kupata ujauzito au kuoa au kuolewa, lakini sheria ya kumbakiza shuleni haipo. Ninaomba pale wizara ione iweze kuleta sheria ili tuweze kuipitisha, ili walimu wasiwe na matatizo, wale wanafunzi wanaokatisha masomo waweze kuchukuliwa hatua na hatimaye warejee mashuleni. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wetu wa Simiyu unao changamoto kubwa. Tatizo la mimba kwa wanafunzi bado ni kubwa. Kwa mwaka 2017 tulikuwa tuna mimba 196, 2018 mimba 187, lakini kwa maksudi wananchi wameanza kujenga hosteli kwa ajili ya watoto wa kike. Ombi langu kwa serikali ni kusapoti nguvu za wananchi ile mabweni yale yaweze kukamilika na yanufaishe watoto wao. Manufaa si tu kwa ajili ya kupunguza mimba za wanafunzi, bali pia itawaweka pamoja wanafunzi wawe na mawazo pamoja wawapo shuleni na kuondokana na mawazo ya mtaani. Lakini pia itaongeza ufaulu hususan kwa watoto wa kike, kwa kuwa maeneo yetu yanafahamika, hamna maeneo ya kuishi, inabidi wakae kwenye majumba ya ndugu na jamaa. Na unavyojua tabia zetu sisi, ukikaa mahali lazima ufanye kazi, huwezi kukaa tu kwa ajili ya kusoma, lazima ufanye kazi katika familia unaokaa. Lakini pia inapunguza pia kiwango cha ufaulu kwa watoto wa kike. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mabweni haya pia Yatapunguza ule utoro kwa wanafunzi. Wanafunzi wamekuwa wakiacha masomo kwa sababu ya umbali, ya kutembea umbali mrefu. Pia katika jamii yetu ni wafugaji, kuwepo na mabweni kutawasaidia wanafunzi wale wabaki mashuleni. Binafsi nipongeze wilaya Meatu kwa juhudi zake binafsi kwa kuanzisha shule maalum ya makao kwa ajili ya watoto wa wafugaji waweze kubakia pale. Niombe serikali iweze kuwasaidia juhudi waliofikia. Wamekamilisha madarasa 4, wamejenga maabara mawili yanahitaji kukamilishwa, wamejenga bwalo moja linatakiwa kukamilisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninamwomba waziri mgao utakaopatikana waione pia shule ya sekondari makao ambayo iko katika kata ya Mwangudo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, toka nianze ubunge wangu hapa niliikuta shule ya high school ya Nyalanja ina madarasa 6 ambayo hayafanyi kazi kwa kuwa hawana bweni. Shule ile ni ya bweni upande wa high school na olevo ni shule ya kutwa. Ninaomba basi ili kuwepo na thamani ya fedha, yale madarasa 6 yapatiwe bweni. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuwa mara nyingi namfuata waziri pamoja na katibu mkuu wa Wizara ya Elimu. Ninaomba basi katika bajeti hii muisaidie shule ya high school ya Nyalanja ipate bweni, tuweze kupata mchapuo mwingine ambao pia itawaleta watoto wa kutoka mikoa mingine. Lakini sambamba pia inawasaidia wanafunzi wa shule ya kutwa wa O level kuweza na wenyewe kuvutiwa kupata matamanio na wenyewe waweze kufika kama wenzao walivyofikia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme changamoto moja ambayo niliiona wakati wa ziara tukikagua laki ni gharama kubwa ya kuweka umeme katika shule. Shule inaomba kuwekewa umeme, inapohitaji kuweka transformer, TANESCO inaiagiza shule ilipie. Wakati huo shule haina uwezo wa kulipia gharama hizo kubwa kama milioni 12. Ninaamini kwamba transformer ile ikienda itasaidia pia kijiji, kwa sababu yale maeneo kuna taasisi nyingine za serikali pamoja na kijiji. Kwa hiyo itafanya kazi tu kwa ajili ya sekondari. Niombe sasa serikali itoe zile fedha zenyewe badala ya kuiagiza shule itoe zile fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hayo machache nilikuwa naomba kuunga mkono hoja na ninakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Leah Komanya kwa mchango wako mzuri.